Hapa sioni mjukuu wangu. Mefika. Sioni mjukuu wangu. Kwa wapi? Bonvee! Bonvee! Bonvee!
Yes mzee.
Kijana, nimekuita mara ngapi?
Yes mzee. Umeniita mara tatu.
Na mbona mara mbili hujaitika?
Mzee, unajua uliniambia niitike mara tatu. Yeah.
Lakini kijana wangu, unanifurahisha sana.
Yeah. Nashukuru sana.
Unanifurahisha sana.
Ndio.
Na tukiendelea hivyo, hii safari tutakamilisha.
Ndio. Ndio. Santi.
Na tutaweza kuleta Lucky nyumbani.
Ndio. Ndio.
Ama unaonaje mjukuu wangu?
Naam, ni hivyo mzee.
Nasikia mjukuu wangu?
Naam mzee, nakusikia.
Sasa leo nifika hapa.
Eh.
Nifika hapa kutabiria watu.
Ndio.
Najua watu wataka kutabiriwa na mzee.
Ndio.
Na leo lazima niwatabirie.
Ndio.
Sasa mjukuu wangu,
Ehe.
kuna watu
Eh.
na msichana fulani anaitwa Monica.
Ehe. Ndio.
Anatoka USA.
Ndio.
Huyo msichana
Eh.
alienda, alisafiri USA kuenda kusoma.
Ehe.
Anasomea nursing.
Eh.
Lakini venye alienda huko, shida nyingi zimeanza kumwingia.
Ndio. Eh. Oh, oh.
Saa hizi amejiingiza na vitu zenye si mzuri.
Eh. Aha.
Anafaa kumrudia Mungu.
Oh.
Huyo nataka pia yeye umsaidie.
Eh.
Ile mafuta yetu Bonvee, ile nilikupatia, yenye Sarako nayo, nataka aweze kukutafuta na uweze kumpatia.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Utampatia namba zako aweze kukufikia.
Ndio. Eh.
Kuna kijana fulani namuona Qatar.
Eh. Ndio.
Huo kijana alienda kufanya kazi huko,
Eh.
lakini ni kama pesa zake hazimsaidii.
Ai.
Alienda huko kusaidia familia yake, lakini hakuna chochote anafanyia familia yake.
Eh. Naam.
Familia yake iko hapa Kenya, lakini wote wako na shida kubwa, wote wako na shida kubwa, hadi unashangaa pesa zake mbona hazimsaidii.
Ehe. Yes. Yeah. Ndio.
Huo kijana alifungwa nyumbani kwao
Eh.
na mjomba wake, lakini tunaweza mfungua huo kijana, tunaweza mfungua.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio.
Najua unauliza huyo kijana anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Anaitwa Nicholas.
Ehe.
Nicholas.
Eh.
Wewe Nicholas, na kuona ukiwa Qatar, wewe Nicholas.
Eh.
Usijali kijana, kila kitu itakuwa sawa.
Eh. Eh.
Tafuta Bonvee kwa hapa kusaidia kijana.
Yes.
Bonvee, mjukuu wangu,
Yes mzee. Naam mzee.
naona unajiuliza, kuna watu wengine
Ndio. Ndio.
wenye wanakujua pia,
Me. Ndio.
kama ule msichana anaitwa Mary,
Ya. Meli ndio.
ule Mary.
Ule Meli Lina ama Meli mwingine?
Aa, Mary anaitwa Mary huyo.
Mary anatokea
Mary. Huyo Mary anahangaika sana,
eh, eh,
anaenda huku amerushiwa roho mbaya, roho yenye mtu akienda asimpende, kila mtu anamchukia.
eh. Oh, oh.
Bonvee, hadi wazazi wake wanamchukia, amerushiwa roho mbaya sana.
Hata wazazi wake. Sasa tutamsaidia aje?
Huyo huo utampatia mafuta,
Eh, ndio.
ile mafuta yako Bonvee, hiyo utampatia.
Naam. Ilikuwa imeisha lakini si tulichaza.
Sasa wale wenye wako kwa wamepata, si ndio ulisema tunaanza kusupply?
Bas, tutaweza kuwaletea hata kama wanataka kwa mitungi ama kwa hizi madram zote, tutaweza kuwaletea mafuta iweze kuwasaidia kwa biashara zao.
Eh. Ehe. Ndio. Ndio. Na wenye wako Saudi Arabia wanasema watayapata aje?
Wenye kwa Saudi Arabia wasijali, wasijali mjukuu wangu, hao wapatie namba yako, namba yako waweke hapo kwa screen,
Ndio. Eh. Ndio. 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 Tunaweza wadelivia huko?
tunaweza kuwafikia hadi huko.
Oh.
Usijali Bonvee, leo nataka kuleta msichana kutoka Qatar.
Eh. Eh. Eh.
Huo msichana ni wa Ethiopia, alienda kufanya kazi.
Kai. Mwethiopia?
Eh,
Ako Qatar saa hii?
eh, anafanya kazi huko.
Eh?
Sasa pia hao wasijali,
We!
kama tutaleta huo msichana hapa,
Ako Ethiopia ama ako Qatar?
ako Ethiopia, nini ni Muethiopia anafanya kazi Qatar.
Eh. Wa!
Kama huyo tunaweza kumleta hapa.
Ndio.
Na je, wenye wanauliza hiyo mafuta itawafikia aje?
Eh.
Kama huyo au Qatar inamfikia, atakuja hapa pia, hiyo mafuta itaweza kuwafikia. Bonvee,
Naam.
wasikize vizuri mafans,
Na wasikie, wanasikia.
wanasikia vizuri hao mafans,
Wanasikia vizuri ndio.
wasiweze kujali, wasijiulize maswali nyingi,
Naam. Eh.
bora wakuwe na imani. Na pia wewe, kupitia wewe kwako, wataweza kupata hiyo mafuta.
Eh. Ndio.
Wasijali, huu ni mwaka mpya, na mwaka mpya iko na maneno mapya.
Ndio mzee. Ndio. Ndio. Ndio.
Bonvee, nilikuambia nilitoka mbali, na mimi kama mzee Koko kwenye nimetoka mbali, nimekuja na njia kubwa sana, na nakuja kusaidia watu, na nasaidia watu kupitia kwako kijana.
Yes mzee. Ndio. Ndio. Eh. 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 Ndio.
Watu wote lazima wasaidike.
Eh.
Kwenye nimetoka
Eh.
mbali sana, ni mbali sana, na lazima kwenye venye nimetoka hivyo, watu lazima wasaidike.
Ni kweli. Eh. Ni kweli.
Kijana, kijana,
Eh. Naam mzee.
nataka kuleta msichana. Huo msichana nimekuambia anatoka wapi?
Anatoka Ethiopia lakini anafanya kazi Qatar.
Sasa huo msichana nataka kumleta hapa.
Eh. We. Utamtoa kutoka Qatar mpaka huku? Tuko msituni.
Kijana, usishangae, wewe kuwa tu na imani
Ndio. Ndio, niko na imani.
na usijaribu kuogopa, kila kitu itakuwa sawa.
Ndio. Naam.
Bonvee, uko tayari kupokea huyo msichana?
Yes mzee. Niko tayari. Niko tayari.
Na mbona naona ni kama unashtuka?
Unajua nashangaa atatoka kutoka huku mpaka aje.
Usijali,
Eh.
ile siku ingine nilileta polisi na uliweza kuwaona, uliweza kuona polisi wajeuri.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Nilileta kwanza mmoja na hiyo siku ingine nikaleta wawili,
Ndio. Eh.
na najua pia ulishangaa walikuja aje, lakini usijali, kama uliona hao walikuja,
Ndio. We, nilishangaa hata niliona wamekuja mimi nikastuka. Nilikuwa nataka kukimbia juu nilikuwa nadhani anaweza niekelea.
hawawezi kushika, wawezi kushika kijana wangu.
Ndio.
Nikupatia nguvu ukiwa na wewe, usijaribu kuogopa.
Eh. Ndio. Eh.
Sasa venye hao vijana niliwaleta hapa, au sikari washenzi wakumbavu.
Eh. Eh. Ndio. Eh. Eh.
Sasa leo nataka kuleta huo msichana hapa.
Eh.
Bonvee, uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari kumpokea?
Niko tayari kumpokea.
Na usijaribu kuogopa.
Ndio.
Najua hujaiona msichana kama huyo.
Ndio.
Ushaona msichana wa Ethiopia?
Hapana. Mimi hata sijui Ethiopia iko wapi.
Huo Ethiopia?
Eh.
Usijali, leo unaweza muuliza hizo maswali akishafika hapa.
We!
Sasa usijaribu kushtuka, usishtuke.
Mimi nastuka. Mimi nastuka.
Akikuja hapo utaweza kumwona,
Wewe mzee unanionyesha vitu zingine maajabu.
na hata mnaweza kuwa mkiongea na yeye Anaweza kuachia namba zake, muongee na yeye.
Eh. Hivyo ukivuruta kutoka anaweza ongea. Akifika hapa anaweza ongea.
Ngoja, wacha maswali nyingi.
Naam, nimeacha.
Wewe tulia na uache kushtuka.
Eh. Aha.
Sawa, mjukuu wangu.
Naam, nimekusikia.
Unasikia BonnieV?
Naam, nimekusikia.
Sasa nataka kuleta huo msichana. Nimlete mbele yako ama nimlete kando yako?
Ya Mulete kando.
Kando yako.
Mulete kando yangu, hata umlete na hiyo side. Ndio watu wameweza kumuona vizuri.
Oh.
Eh.
Ni kama saidi yako unaogopa.
Siogopi, niko na imani.
Kuna imani?
Nikiwa na wewe siogopi kitu yoyote.
Eh. Sawa, wacha nimlete hii pande ingine ndio upate ile nguvu na usiweze kuogopa.
Ndio. Sawa. Eh. Naam. Kai! Mzee, ndio huyu.
Ndio huyu hapa.
Huyu ndio Mwethiopia.
Ndio huyu hapa.
Kai. Haya ya ya ya.
Nimekuambia nitakuletea
Ndio nimeona kweli. Yeah.
mjukuu wangu. Nimekuambia nitakuletea.
Kai.
Lakini mbona unashtuka hivyo?
Mimi nimeshtuka hata umemleta mpaka kama akiwa amevalia mpaka buibui.
Ndio huyu sasa. Ndio huyu hapa msichana Ethiopia.
Kai.
Nilimtoa kwenye alikuwa anafanya kazi Qatar, nikamleta hapa.
Ndio. Eh.
Na kumleta hapa, nataka pia mafans waweze kumuona.
Mm.
Sitaki kumupotezea wakati.
Ndio.
BonnieV,
Yes.
msichana anaweza jiongelesha, anaweza ongelea ni nini ndio imemfanyikia,
We, hata nimeona ongei.
lakini ataongea na lugha yenye utaweza kuelewa.
Sasa na nitaelewa aje kama akiongea na lugha yenye siwezi elewa?
Usijali kijana wangu, niko hapa, niko hapa BonnieV, nitaweza kutafsiri yote atakayosema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Msichana, msichana, msichana,
Ongea. Mzee anakuita, ongea.
Yes.
natumai unaniona. Najua unauliza umefika aje hapa,
Anashtuka hata anashangaa kwa wapi.
unashangaa kwa wapi?
Ndio.
BonnieV, mjukuu wangu, acha nikuelezee.
Yes. Naam. Ndio.
Mbona huyu msichana
Ndio.
aliweza kununulia kijana pikipiki, alipatia kijana pesa akanunua pikipiki,
Kai. Ndio.
lakini after huo ukarimu wake
Ndio. Ndio.
huo kijana, lakini
Yes.
huo kijana alichukua simu yake,
Yeah. Simu ama pikipiki?
alichukua simu yake akablock huyu msichana after kumnunulia pikipiki.
Kai, eh.
BonnieV, mjukuu wangu, umesikia yote.
Yes. Naam mzee. Naam, nimesikia yote.
Nataka huyu msichana aweze kujielezea.
Eh.
Najua hiyo lugha utaelewa,
Sitaelewa.
lakini nitaweza kukutafsiria.
Okay.
Usiogope.
Ndio.
Naona huyu msichana ameogopa sana kufika hapa.
Ndio. Ndio, ameogopa hata amekaa chini.
Lakini ataweza kuongea, ataweza kuongea.
Ndio. Oh.
Nampatia muda. Amechoka sana kwa sababu ametoka mbali,
Oh, amechoka venye ametoka mbali.
ametoka mbali sana.
Sasa na mzee unatumia nini kufuruta hawa watu mpaka naona amejifunga. Ni kama alikuwa anafanya kazi, juu naona ako na povu za sabuni kwa mkono.
Alikuwa anafanya kazi, unaona pia amechoka, amechoka kwa kazi na amechoka kwa safari yote hadi afike hapa.
Ndio. Ndio. Sasa amekuja aje haraka?
Usiulize maswali nyingi, wewe bora umemuona.
We? Ndio.
Unasikia mjukuu wangu?
Damu nimesikia. Umesema alinunulia huyo kijana pikipiki.
Alinunulia huyo kijana pikipiki,
E, alafu
huyo kijana akamblock,
eh. Ndio.
akakataa kushika simu zake kabisa.
Ndio.
Alimblock kabisa.
Ndio.
Na huyo kijana ni mshenzi sana.
Wa?
Sasa ndio kwa maana nimeleta huyu msichana uweze kumuona na pia mafans waweze kumuona.
Ndio.
Najua anaogopa, lakini ataweza kuongea.
Anaogopa. Sasa kama anaongea vitu hatuelewi, unajua ni venye ni muni. Sasa kama anaongea Kiethiopia na mimi nasikia sisikii Kiethiopia na wewe sasa unajua ni kama alikuwa anaangalia hivi juu kuna ni mmoja wale wenye wanakuanga live. Ndio maana umemleta. Na mimi nilikuwa nimeshtuka aje mzee wewe kumleta. Na sasa tutamsaidia aje?
Sasa hapo usijali.
Ndio.
Kwanza nataka usikie sauti yake.
Ndio.
Alafu hapo pangine
anaweza ongea?
Anaweza ongea. Nimekuambia ametoka mbali. Ametoka Qatar.
Yeah.
Ni venye amechoka sana.
Amechoka sana.
Hiyo safari si rahisi, hiyo safari ni ndefu.
Ndio.
Sasa kwa hivyo lazima kwanza apate hewa.
Ndio.
Aweze kupumua vizuri ndiye aweze kuongea.
Wa?
Kwa hivyo usijali kijana. Sasa hapo akishaongea tutajua venye tutaweza kumsaidia kijana wangu.
Ndio.
Huyu ni mmoja wa wale mafans.
Ndio.
Wale mafans wa Qatar.
Ndio.
Huyu ni mmoja wao.
Wa huyu ni mmoja wao?
Huyu ni mmoja wao. Sasa najua pia anashangaa venye ameweza kufikia huku.
Ndio.
Kupatana na wewe BonnieV.
Hata nashtuka ako Kenya. Unajua nashtuka sana, hata naona ameshtuka sana.
Ameshtuka sana.
Anaona tunaongea lugha ambayo haelewi, lakini wewe unaelewa hiyo.
Najua ameshtuka pia kukaribia mzee Koko. Najua pia alikuwa anataka kumkaribia lakini leo ameweza kumfikia.
Kai, amemfikia.
Pia hao wenye wako hapo, hao wenye wananitazama hapo kwa kamera, hao wenye wanauliza utafika aje hapa, wasijali.
Ndio. Unaweza wavuta?
Naweza wavuruta niwalete hapa.
Kai. Unaweza wavuruta?
Unasikia mjukuu wangu?
Ndio.
Hao wenye wako hapo wanauliza wanaweza fika aje. Naweza wavuruta pia niwalete hapa.
Na wanataka wafurutie Mwarabu venye ulikuwa umewaambia.
Hivyo wasijali. Mwarabu.
Ndio.
Wasijali.
Yeah.
Hiyo ni kitu rahisi sana. Kwa mimi mzee. Hiyo ni kitu rahisi sana.
Ndio.
Mwarabu.
Mwarabu
atakuja hapa na BonnieV.
Yes.
Mjukuu wangu.
Ndio.
Utaweza kushangaa.
Ndio.
Mwarabu atakuja hapa.
Hapa.
Kama huyo amefika hapa.
Ndio.
Je, huyo BonnieV mjukuu wangu.
Sasa huyo mwenye alikuwa huyo mwenye anauliza, huyo mwenye amechukua pikipiki yake ni Muethiopia ama?
Wewe tulia, utamuona.
Utamuona.
Pia yeye nitaweza kumleta hapa.
Kai, utamleta?
Nitamleta. Kwa hivyo wewe tulia. Wacha tupatie dakika ya huu msichana aweze kupumua, alafu aweze kuongea mawili matatu.
We?
Msichana. Msichana.
Yes.
Msichana.
Ongea kwa sauti. Anaongea.
Yes.
Najua uko na maswali nyingi.
Unaweza muongelesha kwa Kiethiopia na atakusikiza, atakujibu.
Ongea tu na hiyo Kiethiopia. Mimi nitaweza kutafsiri. Usijali. Msichana,
Yes.
unaweza sema shida zako.
Ai, ni kama naogopa.